Mambo wapenzi watazamaji, karibuni sana kwenye hii channel yetu ya kujifunza Kiingereza. Kwa jina naitwa Dorothy Mrema na nimefurahi sana kwamba umeamua kujifunza Kiingereza na mimi. Somo letu la leo linahusu viwakilishi vya kuonyesha. Umewahi kutumia maneno kama hivi, vile, hiki, kile, hapa, pale? Hivyo ni viwakilishi vya kuonyesha, au kwa Kiingereza demonstrative pronouns. Leo nataka kuwafundisha jinsi ya kutumia haya maneno kuonyesha vitu tofauti tofauti kwa Kiingereza. Kwa jina naitwa Dorothy Mrema, nimefurahi sana kwamba uko hapa leo na mimi. Karibuni sana. Kiwakilishi cha kwanza ambacho nataka kuwafundisha leo kwa Kiingereza ni this. This. Ukitaka kuongelea kitu kimoja tu ambacho kiko karibu na wewe, kiwakilishi ambacho utatumia kwa Kiingereza ni this. Kwa mfano, kalamu. Hii kalamu ni moja tu na iko karibu na mimi, haiko mbali. Kwa hivyo kwa Kiingereza nitasema this pen. This pen. This ni hii. Hii kalamu au hiki kitu fulani. Manake nimetumia kalamu, inakuwa hii kalamu, this pen. This iko karibu na mimi na ni kitu kimoja. Hicho ndo kiwakilishi cha kuonyesha cha kwanza, this. Kiwakilishi cha kuonyesha cha pili ambacho nataka niwafundishe leo kwa Kiingereza ni these. These. These inatumika kuongelea au kuonyesha vitu ambavyo viko karibu na wewe, lakini ni zaidi, yani ni zaidi ya kitu kimoja. Kwa mfano, hapa nina kalamu mbili, si ndio? Ni kitu zaidi ya kimoja. Kwa hivyo mimi kwa Kiingereza nikitaka kusema hizi kalamu, nitasema these pens. These pens. These pens. Kwa nini? Ni kitu zaidi ya kimoja na kiko karibu na mimi. Kingekuwa kimoja tu ningesema this pen, lakini manake viko viwili na vyote viko karibu na mimi, nitasema these pens. These pens. Kiwakilishi cha kuonyesha cha tatu kwa Kiingereza ni that. That. Nikitaka kuongelea kitu kimoja ambacho kiko mbali na mimi, tuseme ile kalamu ambayo niliwaonyesha saa zile iko mbali na mimi kidogo, labda iko kabatini, siko nayo hapa. Kitu kimoja ambacho kiko mbali na sehemu ambayo nilipo, nitatumia neno that. Ile au kile kwa Kiingereza ni that. Kwa hivyo nikitaka kusema ile kalamu au kile kitu fulani ambacho kiko mbali na mimi, hakiko hapa karibu na mimi, nitasema that pen. That pen. Kwa hiyo kama ni kalamu moja ambayo iko karibu na mimi nitasema this. Kama ni kalamu mbili ambazo ziko karibu na mimi nitasema these. Kama ni kalamu moja ambayo iko mbali na mimi, labda iko kabatini au iko sehemu nyingine, labda iko upande mwingine wa chumba, na nataka kusema ile kalamu, kwa Kiingereza nitasema that pen. That pen. Kiwakilishi cha kuonyesha cha nne kwa Kiingereza ni those. Those. Hiki kiwakilishi kinatumiwa ukiwa unaongelea kitu zaidi ya kimoja. Tuseme sio kalamu moja, nina kalamu mbili, na hizi kalamu haziko karibu na mimi, ziko mbali na mimi. Tuseme labda ziko juu ya meza au juu ya kabati au sehemu yoyote ambayo haiko karibu na mimi. Nikitaka kusema zile kalamu, yani zile pale, manake ni zaidi ya kitu kimoja, zile, nitasema those. Zile kalamu, those pens. Those pens. Zile kalamu, those pens. Kiwakilishi kinachofuatia cha kuonyesha ni here. Here. Here manake ni hapa. Hapa. Ukitaka kusema hapa kuonyesha kwamba kitu fulani kiko hapa sehemu ambayo ulipo, kwa Kiingereza utasema here. Na cha mwisho, kiwakilishi cha mwisho cha kuonyesha ni there. There. There manake ni pale. Ukitaka kusema kwamba kitu kiko pale au kuonyesha kitu ambacho kiko pale, kwa Kiingereza utatumia neno there. There. Kwa hivyo hapa ni here na pale ni there. Ukitaka kumwambia mtu angalia hili gazeti, kwa Kiingereza utasema look at this newspaper. Look at this newspaper. Ukitaka kumwambia mtu hawa ni wazazi wangu, kwa Kiingereza utasema these are my parents. These are my parents. Ukitaka kusema wale ni ndugu zangu, kwa Kiingereza utasema those are my relatives. Those are my relatives. Ukitaka kusema lile ni jengo, ukimaanisha liko pale, liko mbali na wewe, lile ni jengo, kwa Kiingereza utasema that is a building. That is a building. Ukitaka kusema hii ni simu yangu, kwa Kiingereza utasema this is my phone. This is my phone. Na ukitaka kumwambia mtu ile pale ni simu yako, na labda simu yake iko juu ya meza au kabatini, ile pale ni simu yako, kwa Kiingereza utasema that is your phone. That is your phone. Ukitaka kusema zile picha, kwa Kiingereza utasema those pictures. Those pictures. Ukitaka kusema hivi vitabu, ukiwa na kitabu zaidi ya kimoja, hivi vitabu na viko karibu na wewe, hivi vitabu, kwa Kiingereza utasema these books. These books. Ukitaka kusema ile ilikuwa siku nzuri, ile ilikuwa siku nzuri, kwa Kiingereza utasema that was a good day. That was a good day. Ukitaka kusema hizi kalamu, kama kalamu ziko karibu na wewe, hizi kalamu, kwa Kiingereza utasema these pens. These pens. Ukitaka kusema ile ndoo, yani ile pale iko mbali na wewe, ile ndoo, kwa Kiingereza utasema that bucket. That bucket. Ukitaka kusema zile nyumba, yani zile pale ziko mbali na wewe kidogo na ni nyumba zaidi ya moja, zile nyumba, kwa Kiingereza utasema those houses. Those houses. Ukitaka kusema mimi niko hapa, mimi niko hapa, kwa Kiingereza utasema I am here. I am here. Na ukitaka kusema ile gari iko pale, ile gari iko pale, kwa Kiingereza utasema that car is there. That car is there. Haya wapenzi watazamaji, hivyo ndo jinsi ya kutumia viwakilishi vya kuonyesha. This, that.
These, those. Here, there. Natumaini mmejifunza mengi sana katika somo letu la leo. Usisahau kusubscribe kwenye hii channel na pia unaweza kunifuatilia kwenye mitandao mingine kama TikTok au Instagram. Mimi ni Dorothy, mpaka siku nyingine. Bye.